Ni hadithi ambayo kwamba ni sahihi. Ahlu Sunna wal Jamaa wote wameikubali, wanaijua ni sahihi, na ndugu zetu ambao kwamba ni mawahabi pia halikadhalika wanaikubali, wanajua hii hadithi ni sahihi. Sasa nakuomba ndugu yangu Muislamu, hebu kaa utafakari ya kwamba Mtume alijuaje ya kuwa walioko kaburini wanaadhibiwa, na akaeleza sababu ya wao kuadhibiwa. Aliingia katika kaburi akaenda kaangalia? Hiyo ni ghaib. Qala ash-sharihu Abdul Muhsin Al-Abbadu, asema katika kuisherehesha hii hadithi, kwa sababu yeye ameielewa hii hadithi. Sasa katika kuieleza namna alivyoielewa asema wadhalika anna Allah ta'ala, Mwenyezi Mungu atla'ahu ala al-ghaibi wa atla'ahu ala anna sahibai al-qabri mu'adhabani. Mwenyezi Mungu alimjulisha Mtume Muhammad ya kwamba hawa walio kaburini wanaadhibiwa. Kisha wa atla'ahu ala sababin adhabihima, kisha akamweleza sababu ya wao kuadhibiwa. Mtume akajua. Sasa wewe unapinga ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui ghaib. Qur'ani yathibitisha, Qur'ani yaweka wazi, Qur'ani yatupa mwelekeo ya kwamba mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwadhihirishia kujua mambo ambayo kwamba hayapo tunaoijadili mimi na huyu khatibu wa vetenari, kudai ya kwamba Mtume Muhammad hajui ghaib, licha kujua ya kesho, ati Mtume hajui hata dakika 5 mbele.
Hajui hata si ya kesho, hata ya dakika 5 mbele, hata ya dakika 5 mbele.
Subhanallah, elimu ni bahari, yatakana tusome. Kwa hivyo watu wamefahamu ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anajua ghaib. Ghaib anayojua Mtume sio ghaib anayojua Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua ghaib ya mutlaq. Ya Mtume ni muqayyad, ni ile alofundishwa na Mwenyezi Mungu, ni ile alopatiwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamdhihirishia naye akapata kujua mambo ya ghaib. Wala haitotulazimu sisi, si lazima kwamba kila tukitaka kumsifu Mtume tuseme kwamba hapa ghaibu hii imependelewa ya juz'i au bighairi al-istiqlali. Si lazima, bali almurad fi al-i'tiqad, mapendeleo yako katika itikadi ya mtu. Si lazima tukitaka kumsifu Mtume mahali kama imetajwa ghaib mpaka tuseme hii ni ghaib ya juz'i au bighairi al-istiqlali, itakuwa ni kibarua. Almuhim ni imani ya mtu, itikadi ya mtu ndio kitu muhimu. Mathalan, mfano nasema hivi kwa maana sisemi kwa fikra zangu, nasema kwa dalili. Mathalan, mfano ni kuwa an-nasara ta'taqidu anna Isa yuhyi al-mauta walmu'minu ya'taqidu kadhalik. Manaswara wa Kristo wanaitakidi ya kwamba Nabii Isa anahuisha kilichokufa, na mu'min na yeye halikadhalika anaitakidi vile vile ya kwamba Nabii Isa anahuisha kilichokufa. Ndio miongoni mwa miujiza ambayo kwamba Mwenyezi Mungu alompatia ya kwamba Nabii Isa anahuisha kilichokufa. Manaswara wanasema hivyo, na mu'min naye pia anaitakidi hivyo hivyo, lakini walakin al-i'tiqad al-mu'mini laysa al-i'tiqad an-nasara. Itikadi ya mu'min haiwezi kuwa sawa na itikadi ya mnasara, kwa sababu lianna an-nasara ta'taqidu anna Isa yuhyi al-mauta bidhatihi, kwa sababu mnasara yule Mkristo itikadi yake anaamini ya kwamba Nabii Isa anahuisha kitu kilichokufa kwa uwezo wake yeye, kwa nguvu zake yeye mwenyewe. Lakini tuje kwa mu'min, walmu'min ya'taqidu anna Isa yuhyi al-mauta biidhnillah. Mu'min itikadi yake anaamini ya kwamba Nabii Isa anahuisha kilichokufa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Hana nguvu wala hana uwezo wa kuhuisha kitu kilichokufa kwa uwezo wake, kwamba yeye ana power. Mu'min anaitakidi ya kwamba anahuisha kilichokufa biidhnillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Lakini yule mnasara anaitakidi kwamba Nabii Isa anahuisha kilichokufa kwa nguvu zake. Utakuta imani, yani ile itikadi ya mnasara haiwezi kuwa sawa na itikadi ya mu'min. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba ukiona katika kasida ameelezwa mtume kwamba ajua ghaib, haimaanishi wala haina maana ya kwamba mpaka ufahamishwe hii ni ghaib ya juz'i, hii ni istiqlali, hii ni mutlaq, hii ni muqayyad. Almuhimu ni mtu ajua usawa ni upi na ukweli ni upi. Na wata tuendelee, tuingie katika lugha pia, katika masala ya ghaib kueleza, kisha tutaingia katika shairi za maswahaba waliomsifu mtume mbele yake kwa sifa ambazo kwamba wanamwambia mtume wewe unajua ghaibu, tutafika. Wata tuingie katika lugha kwanza, tuangalie je, hii ni lugha yaturuhusu sisi. Sasa tutaingia katika upande wa lugha, tuangalie ya kwamba je, lugha inaturuhusu sisi kusema ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anajua ghaib pasina kusema kwamba mtume anajua ghaib ambao kwamba alifundishwa? Tuangalie lugha ya Kiarabu kama inaturuhusu ama haituruhusu. Walughatu larabia, lugha ya Kiarabu, tarkhusuna, inaturuhusu sisi an nusnida alfi'la ala ghairi fa'ilihi, kutegemeza kitendo kwa mtu ambaye kwamba hakufanya. Almusamma bilmajazi alaqli, ambayo kwamba inaitwa majazi alaqli, kaqauli almaridh, ni kitoa mfano sasa, kama neno la mgonjwa anaposema shafani alaqaqiru, imeniponesha mimi tembe. Yani mgonjwa anaposema imeniponesha mimi tembe, suala liko hapa, ashafi huwa Allahu am alaqaqiru, mwenye kupoza ni Mwenyezi Mungu ama ni tembe? Wa ala hadha alqawli, sasa katika tukizungumza kuhusu neno hili, ayakunu almaridhu kafiran, je, yule mgonjwa atakuwa kafiri kwa namna ambavyo kwamba alizungumza? Na sote tunajua ya kwamba hakuna mtu hata mmoja atakwenda hospitali apate dawa anwe kisha aseme ya kwamba imeniponesha mimi, alioniponesha mimi Mwenyezi Mungu. Atasema ilioniponesha mimi ni nini? Ni dawa. Sasa kwa mujibu wa maneno haya, ule mgonjwa atakuwa ni kafiri? Hawezi kuwa ni kafiri. Kila mtu anaelewa, anafahamu ile ni kama sababu, anajua aliyomponesha ni Mwenyezi Mungu, ile kutaja dawa ni kama sababu. Ndio lugha ya Kiarabu inaturuhusu sisi. Ndio hii ni inaitwa almajazu alaqli, an nusnida alfi'la ala ghairi fa'ilihi. Katika Qur'ani imekuja mfano pia katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alu alwildana shiba, yawman yaj'alu alwildana shiba, siku ambayo kwamba yajalia, siku yajalia watoto ni wenye kutokwa na mvi, ndio maana yake. Sasa swali liko hapa, falladhi yaj'alu alwildana shiba huwa Allahu am alyawm, ambayo kwamba anatoa watoto mvi ni siku ama ni Mwenyezi Mungu? Ni Mwenyezi Mungu, lakini hapa imetaja siku. Wa hal yakunu hadha alkalamu kufran, je, maneno haya yatakuwa ni ya kikafiri maneno haya katika Qur'ani? Wa qawlihi ta'ala, na neno lake Mwenyezi Mungu aliposema wa adalla fir'aunu qaumahu wa ma hada, na Firauni aliwapoteza watu wake hakuwaongoza. Kwenye Qur'ani suala liko hapa, almudhillu huwa Allahu am Fir'aunu, mwenye kupoteza ni Mwenyezi Mungu ama ni Firaun? Walhadi huwa Allahu am Firaun, mwenye kuongoza ni Firaun ama ni Mwenyezi Mungu? Sasa tutasema wa hal yakunu hadha alkalamu kufran, tutasema kwamba maneno haya katika Qur'ani maneno kafiri, haya ni maneno kafiri. Kwa hivyo jambo lolote ambalo kwamba Muislamu anapolilizungumza, jambo lolote ambalo kwamba mu'min anapolizungumza, anajua itikadi yake, anaijua itikadi yake, ile imani yake. Kwa hivyo masala haya Ya kumtaja mtu kumtegemeza kwa kitu fulani na ambao kwamba si yeye mwenye kufanya, lugha ya Kiarabu inaturuhusu. Kwa hivyo sisi tutasema ya kwamba Mtume Muhammad anajua ghaib, Mtume Muhammad anadhuru, Mtume Muhammad ananufaisha. Tarkhusuna an nusnida alfi'la ala ghairi fa'ilihi. Lugha ya Kiarabu pia inaturuhusu sisi kutegemeza kitendo kwa mtu ambaye kwamba hakufanya. Almusamma bilmajazi alaqli, inaitwa majazi alaqli. Kwa hivyo lazima khatibu wa vitenari uelewe, usisome vitu juu kwa juu. Don't swim on the knowledge, you must dive in it. Elimu haitakani uogelee juu kwa juu, zama mpaka chini, zama uzungumze maneno kiundani, ujue undani wa maneno, sio kuchukulia maneno jumla jumla tu, kuyachukulia kijuujuu ukayatafsiri kwa namna unavyotaka wewe na kutafsiri kupitia fikra zako ni makosa. Na mpaka hapa nitakoma. Hii ni CD part 1, itaendelea CD part 2. Kweni na makini wasikilizaji, watazamaji. CD part 1 tutakomea hapa. CD bado inaendelea, kuna part 2 huko pia utakwenda kupata.